Yaidukum, amewaagiza nyinyi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi, hamuongozi man huwa musrifun, ule ambao kwamba ni mwenye israfu, mwenye shirki, kadhabun, ambao kwamba ni mrongo mzushi. Waqala Firaun, hapa tuelezwa Firaun. Firauni ni katika watu waliokuwa wabaya sana na ni watu waliokuwa waovu sana. Ni mtu ambaye alodai kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu, akisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mlezi wenu. Rabbu akatumia kilima cha Rabbu, make yeye ndio mwenye kupelekesha ulimwengu, tena Mola, tena al-a'la akatumia ismu tafdhili katika Ali. Ali amesema rabbukumul ali, lakini al-a'la basi niko juu zaidi. Waqala Firaun, akasema Firaun, dharuni, niacheni mimi, aktul Musa, nimuue Nabii Musa, waliyadu rabbahu, na amlinganie Mola wake, inni akhafu, hakika naogopa, ayubaddila dinakum, kuwabadilishia dini yenu, au anyudhira fil ardi, au kudhihirisha katika ardhi, alfasada, uharibifu. Waqala Musa, Musa akasema, inni, hakika mimi, udtu birabbi, najilinda kwa Mola wangu, wa rabbikum, na Mola wenu, min kulli mutakabbirin, kila ambao kwamba mwenye kibri, la yuminu biyawmil hisab, haamini siku ya hisabu. Firauni alisema dharuni, niacheni mimi, aktul Musa, nimuue Musa. Yani Firauni alitisha na kutia mabombe watu kwambia niacheni nimuue Musa. Kwani nani aliyomshika? Hakuna aliyomshika. Lakini nini ndio kaida ile makhawafi, wale waoga huwa wana mahanjam, huwa wanazihi, wewe ngoja kuonesha wewe nitakupiga kweli kweli, kumbe hakupigi mchana na usiku. Wewe uteza na mimi, kumbe atavalisha na nguo, kumbe hakuna la kukufanya. Hakushikwa. Nacheni muoneshe, nimuoneshe kazi, nimuoneshe mume wangu. Dharuni aktul Musa. Na hiki kilima cha dharuni kimekuja katika Qurani mudhari na amri, hakikuja katika madhi, hakuna madhi yake. Dharuni ni acheni, na yadharuhum, kuacha wao. Lakini kuna sema katika Qurani zingine hazina madhi, nyingine hazina mudhari, nyingine hazina amri, lakini hichi dharuni imekuja kwa mudhari na amri. Aqtul Musa ndio jawabu ya amri hiyo, ni muue Nabii Musa. Tena waliyadu rabbahu, na yeye amlinganie Mola wake, yani yeye asome dua ili aniziwie mimi nisiweze kumdhuru.
Jamani, mrekodi
Kwa nini nataka hayo?
niliingiza
Inni akhafu, mimi naogopa, ayubadila dinakum, asiwe akabadilishia dini yenu.
basi nitakuja kisha nitakuja
Make Firauni alisema kwa kuwa yeye ni Mungu, tena aliokuwa juu mpaka ile mito yenyewe akasema wadhila nar tajri min tahti fala tubsiru, hii ni mito mnayoona kupita kwa amri yangu.
kisha
Yani ilifikia wakati mpaka akajidai yeye ni Mungu, na ni kubwa sana. Hata wakati mmoja waambiwa wale ahlul qasas wasema Ibilisi alikwenda kumtembelea Firaun. Alipofika kwa Firaun, Ibilisi akaingia pale, amekaa Firaun akamwambia, wanijua mimi nani? Firaun akamwangalia akamwambia, sikujui. Ajabu, wewe Mungu mzima hujui kiumbe chako eh? Mungu hamjui hata nani Ibilisi ni Mungu gani wewe? Mwenyezi Mungu yalamu sirra wa akhfa, ile iliyokuwa siri ya juu wa akhfa, na vile je iliyokuwa dhahiri. Mafumu ya mukhalafa itakuwa hapo ni ajua zaidi. Kwa hamjui binadamu, atamjua tungu na sisimizi eh? Atajua wanyama wadogo.
Akamwambia basi mimi ndio naitwa Ibilisi. Haya, wataka nini? Nimekuja kupa tahnia, congratulation, yani mkono wa hongera. Iblisi amwambia Firauni, nimekuja kupa mkono wa hongera. Firauni mza hongera gani? Akamwambia wewe Firauni umenishinda mimi. Nimekushinda vipi? Akamwambia mimi Ibilisi madhambi yote nimefanya, hakuna dhambi ambayo kwamba sijalifanya, kila dhambi nimefanya, madhambi yote naona, lakini dhambi lako moja sikulifanya. Dhambi gani? Kusema ana rabbukumul a'la, hilo sikusema. Yaani Ibilisi asema mimi sijadai kwa kuamini Mungu, hapo sijafika hapo. Wewe umenishinda wewe. Kudai wewe ni Mungu tena, rabbukumul a'la, Mungu aliyokuwa juu. Na ndio mkasa mkubwa ambao alipata nani? Alipata Nabii Musa kumpata Firaun, ambao ndio utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani viswa vingi, na aliotaja sana katika Qur'ani utaona ni Nabii Musa, na katika waovu aliotaja sana ni Firaun. Firauni katika Qur'ani ametaja mara 74. Firauni, Firauni, hakuna kafiri aliotaja sana kama yeye. Na katika mitume hakuna aliotaja sana kama Nabii Musa. Nabii Musa ametaja zaidi 136. Yaani Nabii Musa ametaja sana. Sayyidina Muhammad ametaja mara 4 au mara 5. Ikiwa mara 4 ni Muhammad 4, ikiwa 5 ni Ahmad. Lakini huyu ametajwa sana, maana yake amepata mitihani mingi. Mpaka mtume akipata na mikasa na mitihani alikuwa akimuombea dua Nabii Musa. Mtume akipata mitihani akimkumbuka, unajua kupata mtihani utakumbuka mitihani ama utakumbuka watu waliopata leo mitihani. Rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara. Yani Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, ameudhiwa sana na akasubiri. Yani mtume ana leo mitihani yake yakilinganishwa na Nabii Musa, basi Musa mitihani yake ni mingi zaidi. Hiyo kupata Firauni tu tosha, hiyo kupata mabani Israila ambao kwamba ni wakorofi tosha, watu ambao kwamba tunasema vichwa maji, watu hawelewi, watu wana hivi, watu washindani, watu wakaidi, wakiambia hili mwambia hili, maswala mengi, dhiki magema wale bani kila analoambiwa basi ufanye ukorofi. Hata siku hiyo kupigwa ile bahari pia, ilipopiga bahari waambia piteni, basi waligoma. Takuwaje pile bahari moja na sisi tuko kabila 12? Nyinyi mfukuzwa na Firauni, mnataka kuuliwa, kisha mwasema bahari moja. Hivi wewe ukifukuzwa na majambazi utasema barabara moja, kitotoro kimoja kitoshe, utaka vitotoro zaidi, mtapita mtapandana pale. Mpaka Mwenyezi Mungu akasemaje, wala takunu kalladhina adhau Musa fabara Allahu mimma qalu. Wakana msiweni kama wale walimuudhi Nabii Musa, Mungu akamepusha. Maana Nabii Musa mpaka akatukana katika ule mwili wake wenyewe pia akatukana. Akama Nabii Musa huyo ana ila fulani.
Ashaanza kuja na basi.
Akasema dharuni aqtul Musa, niacheni nimuue Nabii Musa, waliyadu rabbah, na yeye amuite Mola wake ili amziwie na mimi.
Tuangalie
Inni akhafu, mimi naogopa, ayubaddila dinakum, awabadilishie dini yenu. Yani badala nyinyi kumwabudu kuniabudu mimi mkamwabudu Mwenyezi Mungu. Yani yeye ni Mungu, nataka aabudiwe yeye. Tena sivyo tu, au ayudhira fil ardi alfasad, ama asiwe na hii au sibana ya shaka banati, au ayudhira fil ardi, adhirishe katika ardhi alfasad, uharibifu, mate auwe afanye ubaya hunu na hunu. Yani yeye ni mharibifu, lakini afikiria kwa kuwa Musa ni mharibifu. Na ile ndio kawaida siku zote, mtu mbaya humwona mtu mzuri ni mbaya kama yeye. Hata mtu kama ana zitendo zibaya, idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununu, dhana zake ni mbaya. Kwa yeye atakaabudu yeye, na aogopa kwa kuwa huyo asiwe Akawabadilisha dini yenu, naye ni Musa, ama akadhihirisha uharibifu. Maana huyo uharibifu wake ni kuwa watu watamwabudu Mwenyezi Mungu, atafikiri ataua yeye. Ndio kawaida binadamu akiwafanya maovu, umwone mtoto yeye huwa yeye ameua watoto zaidi ya 70,000 na akaua tena, basi akimuona na huyu pia kwa kuwa naye ataua kama yeye. Kumbe hajui Nabii Musa wala si sifa ya mitume kuua. Mitume hawaui. Angalia mtume amekwenda vita 27, hakuwa ameua mtu mmoja tu. Yule tena kwa atakumuua mtume Ubeya, mtume akamshoko basi, lakini hajaua, bali hata kupiga mtume hajapiga. Angalia viongozi wanavyoua, wanavyopiga, wanavyoadhibisha, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ushindi Nabii Musa. Na kawaida katika mahali kokote, katika mji wote kukipatikana Musa, basi na Firauni pia hakosekani. Kila mahali kuna Musa na kila mahali kuna nini? Firauni. Kuna mtume, si mtume. Mtume alipokufa Abu Jahal alisemaje? Utila Firaunu hadhi umma, ameuliwa Firauni bahiza mazil maka Abu Jahali ndio Firauni. Kwa hiyo maanisha kila mahali kukiwa kuna mtume, kukiwa kuna Musa na Firauni pia hakosekani. Inshallah leo tumekwisha tukiwa na bahati kupata ndugu zetu, marafiki zetu, wapenzi wetu ambao wao pia ni wasomi zaidi. Inshallah tutaomba tusikie hadithi Ustadh Fawaz, tusikie kalima kwa Said Muhammad. Hawa ndio wajukuu wa mwanachuoni wetu Al-Alama Said Muhammad Twalib Arudeni, na yeye ndio msikiti huu darasa hizi zote alikuwa akishirikiana na akasomesha darasa babu yao Said Muhammad Twalib Arudeni, darasa ya Ramadhani katika msikiti huu zaidi ya miaka 30 alisomesha darasa ya Ramadhani. Kwa darasa ni yao, na inshallah tutapata faida kutoka kwao kama ada yetu. Na walimu wetu Ustadh Abdallah, Ustadh Hussein, lakini inshallah leo tusikie Ustadh Fawz asomee Ustadh Bukhari tabaruk, kisha Alhabib Said Muhammad naye pate maneno ambayo kwamba ya faida kwa wana. Tumefurahika na wametutilia nuru katika darasa yetu kwa hudhuri yao. Tukiona wao huwa tumekumbuka na kumuona babu yao Said Muhammad Twalib Arudeni inshallah taala. Na Said Muhammad Twalib Arudeni ndio mtu wa kwanza aliyeweka darasa katika Malindi ya Ramadhani ya kuendelea. Kwa hiyo sadaka tujari yake darasa zote za Ramadhani za kila siku za misikiti yote, yeye ndio muasisi. Zamani kwa darasa akija mgeni atafanya, kama hakuna basi, lakini akafanya istimrar ya kutafsiri Qur'ani katika msikiti huu, akamaliza khitma mbili kutafsiri mswafu kuanzia alhamdu kwa qul rabbin nas. Hii ni kazi kubwa ambayo kwamba alifanya, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na sifa zake. Allahu akbar.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara al-hadirin, wanafunzi wenzangu, wake zangu, ndugu zetu, kwa hakika tulikuwa tumekuja kuhudhuria tustafid na kusoma kama namna mnavyosoma nyinyi, walakin kwa husni dhanni ya ndugu zetu na amri kutoka kwa sahibi al-maqam Said Jaafar kwamba na sisi tutabaruku na hayo hayo tulikuwa tumeashiriwa kitabu na babu kitabu sharika na mwenyewe ni Ustadh Athman, lakini ametuambia hatujui tumfika wapi.
Ndio.
Sasa basi tuiwate hapo hapo, mwenyewe akija inshallah ataendelea pale alipokoma. Lakini kwa kuunga tu kwa faida na kwamba tumeashiriwa tutabaruku na hadithi, basi hadithi moja tu inshallah taala, ikiwa tumepata basi itakuwa imeungana na aya zetu tulizosoma leo au tulizosomeshwa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu Fal-amthal, waliopatikana na mitihani mikubwa na mingi na mizito ni al-anbiya, ni mitume. Thumma salihun, kisha ni waja wema. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha na mfano wa hao na mfano wa hao, kila kukiendelea kushuka. Na kwa nini hadithi hii? Kwa sababu tumzungumzia Sayyidina Musa alayhi salam. Sayyidina Musa kama namna tulivyoambiwa ni ndo katika mitume ambao kwamba ametajwa sana katika Qur'an, na hadithi zake zimesimuliwa sana ndani ya Qur'an, na habari zake tumepatiwa sana ndani ya Qur'an, bali na mitihani yake, misukosuko yake Nabii Allah Musa aliyoyapitia ni mingi zaidi yaliyosimuliwa katika Qur'an kushinda pengine mitume wote. Nabii Allah Musa alayhi salam alipambana na mtihani wa ilmu alipoambiwa nenda kwa Khidri ukasome, akaonyeshwa namna gani mwanafunzi afaa kuwa, kuamiliana kwake na mwalimu. Amepata mtihani ya kwamba amepatana na wafalme, yeye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wafalme kama namna ya Firaun ambao kwamba wamejitangaza wazi wazi kwamba wao hawaamini siku ya mwisho na hawamwamini Mwenyezi Mungu, bali na kutangaza ana rabbukumul a'la. Na Qarun kama ilivyokuja katika aya zilizopita katika Suratul Ghafir, kina Qarun na wengine na wengine, utaona mitihani mingi Madian, mpaka mtihani wa kuoa na kuposa. Nabii Allah Musa pia amesimuliwa haya ndani ya Qur'an, na ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila ukiwa karibu na yeye Mwenyezi Mungu hukuonda. Na sisi kwetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa mitihani, na mitihani yenyewe ni kwamba tutaka kujulikana. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ahasiba an-nasu, je, watu wadhania, an yutraku, kwamba watawatwa tu bere kwa lugha zetu, yani bila chochote, bure bure. An yaqulu amanna, kwamba wao tu wamesema wameamini, wa hum la yuftanun, hawataondwa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tumewaonda wale waliokuja kabla yenu nyinyi. Na ndio haya mitihani ambayo kwamba Nabii Allah Musa aliyapitia na wengine na wengine, bali pitia tarehe ya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uone misukosuko masahaba radhiallahu anhu waliopitia, maondo waliopitia. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kujua nani ambaye miongoni mwenu amesadikisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'lamanna alkadhibin, na apate kujua wale ambao kwamba wamekanusha, wamekataa, ni warongo katika imani yao ya kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio utaona mitihani waliopitia masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa mwezi wa Rajab, kesho kutwa tutaingia, tutasoma katika kisa cha al-Isra wal Mi'raj, misukosuko Mtume alopata, mitihani Mtume alopata alipokuwa Makka, maudhi kutoka kwa Makuraishi mpaka kutolewa katika mji wake wa Makka, wakawekwa kando katika shi'bi ya Abi Talib, wakakaa kule, akaondokewa na ami yake Abi Talib, akaondokewa na mke wake Sayyidatuna Khadija, akaenda zake Taif, akafukuzwa kwa wandazimu na watoto kumpiga mawe, mpaka akatoa dua yake maarufu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni, umeniachia nani? Umeniwakilishia nani? Ila aduwin yatajahamuni, adui apate kunipiga na kunishambulia, au ila baidin mallaktahu amri, au ni mtu wa kando umwatia mambo yangu apate kuyasarifu vile yeye ataka. In lam takun bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa Mwenyezi Mungu huna hasira yote na mimi, huna maovu yoyote na mimi, huna jambo baya yote na mimi, yani yote Yote ni mitihani umenipatia, basi fala ubali, sijali chochote. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba radhiallahu anhum, mifano ni mingi, na tumeambiwa na al-akh atazungumza, tusitawilishe. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Mtaonjwa katika mali yenu, katika sadaka, katika jambo la zaka, mtaonjwa katika mali yenu, katika kutuma kwenu, takuwa ni tabu. Basi utaangalia wewe watakutuma kwa halali au kwa haramu. Ukishazituma kuna na zaka atakutolewa, kuna na sadaka atakutolewa. Ikifika wakati wa vita, kuna watu lazima wakusanye mali. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, na nafsi zenu kwa shahawati, kama tunavyojua inna nafsa la amaratun bisu, nafsi maumbile yake ni yenye kuamrisha mambo maovu. Kwa hivyo mtaonjwa nafsi zenu, uweze kuihami nafsi yako, uweze kuitunga nafsi yako. Waraiha wa hiya fil a'mali saima wa in hiya istahlat almar'a fala tusim. Itunge nafsi yako pale inapokwenda malishoni, kunda kulisha katika amali, itunge isije ikala amali mbovu, amali ya kutomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Itunge nafsi yako. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min alladhina ashraku adhan kathira, na mutasikia mambo mengi ya kuudhi kutoka kwa watu wa ahlul kitabi ambao kwamba kusudiwa ni Mayahudi na Manasara, zaidi Mayahudi walikuwa katika mji wa Madina na washirikina watu wa Makka ambao kwamba walikuwa wakiabudu masanamu. Adhan kathira, maudhi mengi mengi mengi. Na haya yote yaliteremka baada ya Sayyidina Abu Bakar alipokuwa katika pite pite zake katika mji wa Madina, akapambana na kikundi cha Mayahudi wakifanya mitingi mitingi zao. Akaingia Sayyidina Abu Bakar kama kuwaedhea na kuwakumbusha kwamba nyinyi mumkanusha Mtume, mumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba mambo yake, dalili zake, habari zake mwazijua wazi, ziko katika Taurati, yameelezwa yote katika ndani ya Taurati habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na fi'lan Mayahudi hawakutaka kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walikuwa hawajui, bali ni wivu tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, hatokani na wao Banu Israili, lakini walikuwa wafahamu wazi. Safia, Ummul Mu'minina Safia radhiallahu anha, babake alikuwa ni mmoja katika wasomi wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake kuja Madina, alipokuwa amesimama Quba, babake Safia na ammi yake aliwaambia, walisema twende tukamuone huyo mtu, huyo Muhammad anayedai kwamba yeye ni mtume. Safia asema walitoka asubuhi babangu na ammi yangu wakiwa na furaha kama kawaida yao, vizuri, wakatembea wakitoka, na wakachelewa kurudi nyumbani siku ile. Walikuwa si watu wa kuchelewa, lakini siku ile wakachelewa, na walipoonekana warudi, waonekana wamekuja na ghadhabu, hasira nyingi, masikitiko mengi, kila mmoja amenyamaza, angalia upande wake, fikra nyingi. Akawasikia wakizungumza wakiambiana, je, ndiye huyu? Babake Safia asema naam, ndiye yule yule tulomsoma katika Taurati. Sasa tufanye kitu gani? Akasema hakuna kitu kingine isipokuwa kumpiga vita. Huyu ni Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wataka kumpiga vita na maudhi mengi. Sayyidina Abubakar alipoingia katika kile kundi kuambia maneno yale, Fanhas akamwambia, Mola wako mwenyewe maskini amesema ataka sisi tumkopeshe. Haya ni baada ya ile kushuka aya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Kwamba nani atakayeweza kumkopesha Mwenyezi Mungu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ataweza kumkopesha Mwenyezi Mungu kopesho zuri? Ndio lugha iliyotumika Akamwambia, Mola wako mwenyewe maskini ataka sisi tumkopeshe. Likamchoma Sayyidina Abu Bakar, akamkata kofi Fanhas. Na wakati ule kulikuwa na mkataba wa amani ndani ya Madina, ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura tu kuingia Madina aliweka kwamba hakuna watu kupigana, lazima watu wakae kwa amani baina ya Waislamu na Mayahudi na watasaidiana, na mkataba mrefu, na sisi ni wanafunzi bila shaka tutaangalia. Yule Fanhas akatoka mbio, akaona ni yeye tushawapata hawa sasa Waislamu. Akatoka mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, angalia namna alivyonifanya rafiki yako, sahibi yako, amenipiga mimi kwa sababu bila hatia yoyote. Basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Tumesikia yale maneno alosema huyo kwamba Mwenyezi Mungu kama sisi, kwamba Mwenyezi Mungu ni fakiri, ni maskini na sisi ni matajiri, kwamba Mwenyezi Mungu atuomba sisi. Basi akamdhihirikia akamwambia, wewe umesema maneno haya na haya na haya. Akafedheheka akaenda zake. Ndio haya akateremka ile aya kuambia nini? Kwamba mtapata mitihani mingi ya mali yenu, nafsi yenu itaondwa, na mtaondwa kwa maneno, mtasikia maneno kutoka kwa maadui zenu, utasikia maneno kutoka kwa ahlul kitabi Mayahudi, utasikia maneno kutoka kwa mushrikina wa Makka ambao kwamba ni ya kuwaudhi. Wa in tasbiru, lakini mkifanya subra, watattaqu, na mkizidisha takwa yenu, fa inna dhalika min azmi al-umur, basi hayo ndo ya kuazimiwa kufanya, hayo ndo mambo ya kufanya ya subra na takwa. Kwa hivyo mitihani yako na mitihani tutayapitia, na ndio maana tuelezwa visa kama hivi katika Qur'ani kwamba mitume walipitia namna gani na watu waovu walikuwa namna gani tusiweze kuwafata, na watu wema walikuwa namna gani tupate kuwaiga, ndio kisha tuweze kuingia katika istiqama yetu, tuweze kuingia katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima insha Allah Ta'ala. Sayyid Jaafar, ikiwa kuna chochote tumeharibu, tumekosea, insha Allah mturekebishe. Sisi tuko hapa kusoma biidhnillah.
Bado
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin khatamil anbiya'i wa imamil mursalin ar-rahmatil muhdat min Allahi lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, thumma amma ba'd. Na sisi tukitia pondo kwenye mdau hili tukufu ilianza na tafsiri al-Quran iliyopata istimdad kutoka kwa Habib Sayyid Jaafar, tukiwa sisi ni wenye kukusudia kama ilivyotangulia kusoma, lakini pia ni kutaraji baraka na kujaddid ushirikiano wetu na wanafunzi wetu kwake, kama yeye atatukubali kama wanafunzi, ili ipatikane kuunganika kamba yetu na kamba za wazee wetu, akiwemo Al-Habib Sayyid Muhammad bin Shariff Said AlBeidh na Alwalid Al-Habib Sayyid Muhammad Talib Ar-Rudaini, na sisi tupate rashafat matone matone katika bahari zao njema. Tukitabaruku tu kwa ruhusa yao tulioyaelewa, ingawa ni machache sana tulioyasikia kwa sababu ya kuchelewa, lakini tulipata kipande cha aya waqala Firaunu dharuni aqtul Musa inni akhafu an yubaddila dinakum au yudhhira au an yudhhira.
Fil ardi alfasad. Firaun hapa katika tafsiri za hii aya watuambia ni kana kwamba yeye pamoja na ukubwa wake na kibri chake amekuwa waidh, amejifunika kitambara cha mtu ati wajali watu, waniacheni nimmalize huyu Musa, kwa sababu nisipommaliza nachelea atabadilisha dini yenu na ataleta ufisadi kwenye ardhi, na hakuna mfisadi kushinda yeye. Na hili ni katika masaibu makubwa sana, kumpata mtu yeye yuko kwenye makosa, lakini yeye yuwaona yuko kwenye haki. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Musiba mkubwa huu, upate mtu yeye njia yake imepotoka, imepotea, hayuko kwenye manhaji ya sawa, lakini yeye mwenyewe yuwajiona kuwa yeye ndo mwema. Sayyidina al-Imam Ali ibn Abi Talib aliulizwa, ma as'abu al-ashyai ladayka ya amira al-mu'minin, kitu gani ndicho kigumu zaidi kwako? Fahamu kuwa Sayyidina Ali huyu alipigana vita, alikuwa faris, alipigana na Amr ibn Abd Wud, mwaelewa kwenye seira nyinyi, wakati wa Ghazwat Khandaq. Sayyidina Ali alibeba mlango wa Khaybar ukawa ndo ngao yake, yani alifanya mambo mazito mazito magumu magumu. Lakini alipoulizwa swali hili, kitu gani ndicho kigumu zaidi ulichokifanya katika maisha yako au unachokiona ndicho kigumu? Akasema, tafhimu man la yafham, kumfahamisha mtu asiyefahamu. Huyu hata ukamletea dalili ya vitabu na nini, madamu hataki kufahamu hatofahamu. Mmoja katika shuara Ibrahim al-Mali asema pia, aswau nnasi fil hayati jahulun mustabidun fi ra'yihi khata'u. Aswau nnasi fil hayati, mtu mwovu zaidi katika maisha ni jahul. Jahul kwa mubalagha, yani wa jahl, yani mjinga wa mwisho yeye, lakini mustabidun fi ra'yihi, ameshikilia kwenye ile rai yake ambayo rai yake ni khata, ni makosa ile rai, lakini ameshikilia pale pale. Kwa hivyo hii ndio mitihani waliopitia mitume ya Mwenyezi Mungu, waliopitia Sayyidina Musa, aliopitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika rihla yenu ya kutaka elimu, na inshallah mutakapokipata kitakachowezesha na nyinyi kuwafaidisha wengine, mtapata watu kama hawa, na waona kukosa adabu kwao kwa mashaikh na rududi zisizo na kichwa wala maguu, na wao wajiona wako sawa. Hatutaki kukufurisha watu wala kutukana watu, kuwaambia ni kama Firaun, lakini ni sard, ni mfano, ni sinf ya tabia aliyokuwa nayo Firaun. Alikuwa katika ghaya ya uovu, lakini yeye wajiona yeye ndo mwenye kufanya mazuri, ati wawachelea watu. Ama ya katika taabu zilizopatikana na mitume, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni taabu ghaya ya taabu. Amiru Shuara Ahmad Shauqi asema katika Salu Qalbi, walau khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala aladhaba, lau mioyo ya binadamu hii ingekuwa yaundwa kwa chuma, si damu na nyama, yani mioyo hafifu iliyo na awatif na shuur na feelings, lau ingeundwa ikawa ya chuma, bado haingeweza kuhimili kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyohimili adhabu. Na ndio kawa iwapewa habari za ndugu zake katika mitume waliotangulia, ili ipate kuthubutika kifua chake na ili apate kupata thabati katika dini yake na katika risala yake. Bila ya hilo na bila ya mauna na usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna binadamu wala jini wala kiumbe chochote awezaye kubeba kama alivyobeba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Ni sunna ya maisha. Mwenyezi Mungu alihakikisha hili katika Qur'an. Katika moja katika aya atuambia, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, ewe mwanadamu, wewe utateseka kwa Mola wako. Ni ukitaka kwenda kwa Mola wako, ila si ni ya kutoka mahali kwenda mahali katika lugha. Sasa hiyo innaka kadihun ila rabbika, wewe ukitaka kufika kwa Mola wako ni mateso, utateseka, lakini uzuri wake ni kadhan famulaqi, uhakikishe yale mateso yako utakwenda kuyakuta ajri yake, malipo yake kule. Usiteseke katika mambo kisha yakawa habaan manthura, umeteseka katika mambo hayana maana, au mambo ambayo kwamba utapata matunda yake hapa duniani peke yake. Lakini kuteseka ameshatuhukumia hiyo, innaka kadihun ila rabbika. Kwa hivyo hii ni sunna ya maisha, lazima tujifundishe kusubiri, hasa tukitaja, kwa sababu tuko katika darsa ya ilmu na tuko wingi hapa ni talabatul ilm, hasa katika safari ya elimu. Nimalizie na kisa alichokiashiria Said Fajar, kisa cha Nabii Allah Musa alipotumwa kwa Al-Khidr. Katika faida za hichi kisa ni faida ya tabu katika kupata elimu. Kikianza tu hichi kisa, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majmaa albahraini au amdhiya hukuba. Amwambia Nabii Allah Musa, amwambia ule kijana wake aliofuatana naye, la abrahu, mimi sipumziki, sisimami mahali. Wamepanda boti kwenye safari, la abrahu, hakuna kusimama safari hii, hata ablugha majmaa albahrain, mpaka niipate hiyo majmaa albahrain, ambapo kwamba nitampata mwalimu wangu, au amdhiya hukuba. Falamma balagha majmaa bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Walipofika pale majma, wakausahau lile begi lao, yani ule mfuko wao waliotukua wakausahau pale, na hii ndio ilikuwa alama ya kuwa pale ndipo mahali. Wakaendelea na safari. Sayyidina Musa akamwambia yule kijana wake, qala Musa lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Nasaba ay ta'ban, tuletee kile chakula chetu uliopitia katika ule mkoba wetu ule. Hii safari imetupa nasab. Nasab ni shadidu ta'ab. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Nabii Allah Ayub alipomlingania Mwenyezi Mungu, shetani amenigusa kwa nusbu, kwa tabu. Kwa hivyo ukisikia ile nasaba ni tabu ya zaidi. Sasa Sayyidina Musa na yeye ni mtume, amepata tabu katika rihla ya kutafuta elimu, na tabu ni lazima hii nasab. Ndio mtume aambiwa faidha faraghta fansab, ukipata faragha bado upata tabu, yani tabu ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Sayyidina al-Imam Ash-Shafi'i atuambia katika moja ya biati zake, safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasabi. Safiri utapata badali ya wale uliowawacha au uliofarikiana nao au alokufa ukafarikiana naye. Ukisafiri wansab, napata tabu katika maisha. Fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasabi, kwa sababu utamu wa maisha uko katika kule kuteseka. Inni raaitu rukuda al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Maji yakituama pale pale yataka uvivu, hataki kwenda, yaharibika yale maji, yata expire, yatafanya umande ule na green kule chini, yatakuwa hata si tahuru wala si mutatahir, huwezi hata kutawadhia. Lakini yakitembea huwa ni tahir kila wakati, tena tahirun mutahhir. Walusdu laula firaqu lghabi maftarasat, na simba lau hatoki kwenye pango yake hawindi yule simba, atakanda afe.
Walkusu laula wasahmu laula firaqu lkusi lam yusibi, na kile chembe lau hakipati tabu, hakitoki, hakisafiri kutoka kwenye ule ute, pia hakipati kile ambacho kwamba kinacholengwa. Kwa hivyo inshallah na sisi tumetoa mchango wetu na kutuhusia sisi na nyinyi kama wanafunzi. Kupata tabu katika safari, rihla ya kupata elimu ni mambo ya kawaida. Inshallah tuifanye kwa subra na tuwe na ihtisabu ya kupata ilmu na kupata ajr kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kupata radhi za wazee wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh.